Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Bila shaka kwa kila ambaye ni kipenzi chetu na bila shaka anatamani sana kipenzi chetu kuona anatuunga mkono pale ambapo bila shaka tunataraji kutoka kwako uungwaji wa mkono biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hii ni fursa njema sana kwako wewe kipenzi chetu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Katika studio zetu tuna upungufu wa vifaa, hasa kamera, microphone, kadhalika baadhi ya stendi, lakini kadhalika vile vile tuna upungufu wa baadhi ya laptop. Tunakuomba wewe bila shaka kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ataweka haya unayoyafanya katika mizani ya mema yako kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Bila shaka tuunge mkono kwa uwezo wake Allah, kheri itapatikana. Tuchangie kupitia hizo namba unazoziona hapo ili tuboreshe studio yetu, lakini kadhalika iwe katika hali iliyokuwa bora kabisa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema taawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan. Allah subhanahu wa ta'ala anasema saidianeni, peaneni nguvu, shikamaneni bega kwa bega katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na katika kuyafanya mambo mazuri mazuri, lakini na wala msisaidiane katika mambo machafu na uadui katika hali za aina kadha. Hivyo lau kama wewe utaguswa na hili, tunaandaa dua maalum biidhnillah subhanahu wa ta'ala kwa yoyote yule ambaye atakayetushika mkono na kuhakikisha tunayaelekea yale ambayo tunayoyataraji na kufaulu. Bila shaka tutamwambia ya Rab, mja wako fulani ametufanyia wema. Ya Allah, wema huu nawe tunakuomba umlipe mja wako kabla ya kuondoka kwake hapa duniani na baada ya kuondoka kwake duniani. Ya Rabbi, jaalia haya ni katika mema yake ya akhera. Ya Allah, jaalia haya iwe ni sababu ya ufunguzi wa yale anayoyatamani na kuyataka katika mazuri mazuri. Hivyo tunaomba msaada wako ewe ndugu yangu popote ulipo, na baadhi ya maeneo mengine Allah yeye ndiyo atakayewalipa zaidi, na bila shaka nasi tutanyanyua mikono biidhnillah kumwambia Mola wetu kutokana na wema wewe ambao umetufanyia. Wallahi Allah subhanahu wa ta'ala atatujalia kila la khair kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Tunahitaji laptop, tunahitaji kamera, tunahitaji vitu vyote ambavyo vinavyofaa ili studio yetu iwe katika hali iliyokuwa bora, lakini kadhalika hata wewe mchango wako pia tunauhitaji. Tutumie kwa namba hizo unazoziona, tutaupokea na insha Allah utaingia katika kununua mahitaji yanayohitajika ili biidhnillah subhanahu wa ta'ala nawe uwe umetuunga mkono kwa hurma na utukufu wake Allah. Naamini vipenzi vyetu hamtatuangusha.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Mpenzi mtazamaji, kama ilivyokuwa kawaida, unapoona tumekaa mahala hapa, lengo kuu ni kutengeneza usawa katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala dhidi ya upotoshaji wa aina yoyote na vurugu ambazo huenda zikaletwa katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. E Bwana Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala dini yake ameitakasa, na bila shaka anahitaji watu pia wafanye kazi yake katika dhawin sahih, katika mwanga uliokuwa sawa sawa. Bila shaka nikukaribishe katika muda huu mchache kabisa, kuna jambo na unaona mandhari kidogo yako tofauti, ni kwamba popote pale tunapokuwepo sisi kwetu ni darsa. Ndio maana leo niko maeneo haya na nimeona moja kwa moja nikutengenezee darsa hapa hapa. Kuna klipu imeingia muda mchache ya huyu kijana huyu mtoto wa Bacho. Kwanza nikwambie, nimeona comment moja nzuri sana katika hiyo clip yake wakati naitazama. Mtu mmoja amecomment akasema, bwana maneno ya nini? Ifike sehemu maneno yaishe, Nendeni kwenye nikashi, nendeni kwenye nikashi. Masuala ya kuradiradi hizi kwenye mitandao mara tu paokota haina maana. Na mimi nimwambie tu kwamba haya ndio maneno sahihi na ndio maneno hasa yanapaswa ayazingatie. Nini maana ya ngonjera kama hizi? Katika nikashi bwana ndio kila kitu kinakaa sawa sawa. Ijumaa tatu hii kama tulivyosema, timu inakuja hapo, hakuna kukimbia, na inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufanyie wepesi. Kamati inajikita hapo Zanzibar kwa kazi maalum ya kutengeneza kanuni zetu na siku maalum ya kazi ya nikashi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, watu wapate namna ya kuweza kufahamu haki ni nini. Ndugu yangu, katika klipu hii fupi, na amekuwa akizungumza jambo huyu bwana, yani ukimfuatilia unaona anachokisema si tu anachokifanya, anachokizungumza si tu anachokiishi. Katika klipu tu za nyuma mbili tatu amekuwa akijifanya, oh, unajua klipu unazungumza klipu fupi ambayo haitoshi watu, sio mtu anaongea maklipu muda mwingi kabisa, tosha watu na kadhalika. Klipu yake alitoa ina lisali moja na kidogo hivi. Unaona, hii inaashiri kwamba povu lilikuwa ni kubwa mno kutokana na kiwango cha mipini au madongo na mapigo ambayo ameyakuta ndani ya taaliki hii ambayo yeye ameifanya. Na hii ni kwa nini? Ni kwamba mwanzoni wakati anajishaua, anajiashua huyu, alionyesha kwamba hakuna kitabu hichi, akiongea kwa hari na nguvu, kitabu hichi hakuna, hakuna. We sikiliza, si watu tunasema usiombe kusema hakuna Mungu alafu siku ya kufa ukakuta Mungu yupo na anakudai alikutuma nini kazi na ukufanya kazi. Sasa huyu alichokuwa anazungumza hakuna kitabu hicho, hakuna kitabu hicho, alimaanisha kweli hakuna. Alafu leo anajifanya anazungumza. Hebu msikie hapa anasemaje. Unasemaje?
Sisi tunataka kuwathibitishia watu kwamba tunaposema kwamba huyu ni muongo, maana niliwahi kusema huko nyuma, aliwahi kutunukulia kitabu katika mjadala tulikuwa tunakwenda nao kuhusiana na haleluya ni la ilaha illa Allah au sio la ilaha illa Allah. Kule alitunukulia vitabu akataja na kurasa, kisha mpaka leo ikawa ni kimya. Nikasema huyu mtu ni muongo, na leo narudia tena, Ibn Taymiyyah hajawahi kusema maneno haya wala hatosema maneno haya kwamba mtu akimuona mtume usingizini hiyo ni ishara kwamba huyu mtu imani yake ni pungufu. Hayo maneno hayapo katika kitabu cha Ibn Taymiyyah hiki kilichotajwa. Ibn Taymiyyah hajawahi kusema maneno haya wala hatosema maneno haya kwamba mtu akimuona mtume usingizini hiyo ni ishara kwamba huyu mtu imani yake ni pungufu. Hayo maneno hayapo katika kitabu cha Ibn Taymiyyah hiki kilichotajwa.
Kitabu ni hicho hapa na kuwekeeni, na kurasa niliitaja kabisa, nikasema ni kurasa kwa mujibu wa kitabu hiki Majmaul Bahrain, imesema kurasa ni kurasa namba 191 mpaka namba 192, ili asitokee mtu akasema kwamba kitabu kimeumbwa hakijapatikana mpaka kesho kutwa. Kitabu hicho hapo. Sasa kanuni tu ya baadhi ya hawa watu wanaomba vitabu, wakishaonyeshwa kitabu na kurasa, utaona anakuja kwa mtindo mwingine. Ndivyo alivyo, anakuja kwa mtindo mwingine, kwa sababu aliamini hakuna, lakini sasa akishaona kumbe kipo na pale ambapo alipokusudiwa kumbe papo, sasa anakuja kwa mtindo mwingine atakuja kufanya mambo mengi sana ya ajabu ajabu, mtakuja kuona tu. Ndivyo taratibu za hawa watu namna walivyo.
Ya kwamba kitabu hicho ni Qaidatun fil Mahabba, kanuni alizozizungumza Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala katika mapenzi ya kumpenda Allah na kumpenda mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukurasa uliotajwa ni 191 mpaka 192. Sisi twayajua hayo kabla ya wao kuyajua. Sisi ndio wafuasi wa Ibn Taymiyyah. Sasa tulipoyajua haya tukasema leteni hicho kitabu na huo ukurasa uliotajwa tuone kweli Ibn Taymiyyah akasema maneno hayo.
Eti alikuwa anakijua, muongo mkubwa. Wewe ulikuwa unajua kitabu hichi? Ulikuwa hujui. Sema waambie mimi nilikuwa sifahamu, ndio kwanza hichi kitabu nimekijua leo. Wewe unazungumza uongo. Mwanzoni umezungumza kwamba hakuna hichi kitabu. Leo kitabu kimekuja kama kawaida yako, huo tunafahamu. Mwanzoni hivyo hivyo katika baadhi ya radi ulizofanya unakimbilia hivyo hivyo. Ndugu zangu, nikwambieni kitu kimoja. Penda kukaa katika mfumo ule ambao wanasema idha suilta bima jahilta fala takun mutahadhiqan mutasarri'a bijawab. Ukiulizwa ndugu yangu katika jambo ambalo wewe ulifahamu, usio mwenye kukurupuka kufanya haraka kutoa majawabu. Tulia, watu wanayo mambo. Kitabu hakuna, Kipo, mwongo ni wewe. Kitabu ni hicho hapo, Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah amekileta na amekiweka na kurasa ameweka hapo. Sasa basi, taaliki ambayo uliofanya katika maneno haya Sheikh Yusuf Diwani inachekesha sana, inaonyesha uchache wa maarifa ambao ulikuwa nayo katika masala ya kielimu. Na leo inshallah, ndugu zangu, nayasema haya, mimi nachoka, natamani twende kwenye nikashi, nachoka kwa sababu namuona mtoto huyu anavuruga, anavuruga mtoto kila siku anachafua chafua tu. Basi inshallah, ya Rabbi, isimamishe nikashi, twende pale, alafu nimnyoshe vizuri sana ili aweze kujua, awe na adabu katika dini. Hii ni dini na sio singeli. Awe anafahamu kwamba hapa watu wanazungumza masala ya dini, wache watu wenye elimu wafanye kazi. Sasa kuna mambo ya msingi ambayo nataka pia nimuelekeze ya kimsingi kwa muda mfupi, Mwenyezi Mungu atujalie inshallah. Wakati anazungumza maelezo yake alidai kitabu hakipo, kitabu amekiona, alafu anakuja kuwadanganya watu eti haya tulikuwa tunayajua sisi.
Sisi twayajua hayo kabla ya wao kuyajua. Sisi ndio wafuasi wa Ibn Taymiyyah.
Muongo, ulikuwa ujui na ulipaswa useme tu nilikuwa sijui. Ya kadhaba, lazima ujue kabisa kwamba unachokizungumza ni uongo. Sasa topiki namba 2 ni kwamba akaja katika maelezo akasema, nilikwambieni hawa watu wanapokuwa wanasoma maelezo yao wakitoa kitabu hawaanzi mwanzo, wanaanza katikati au wanaangalia sentensi kidogo tu. Ndugu yangu nisikilize, huyu jamaa ana matatizo katika masala ya kufahamu maneno yanayozuoni na hata sentensi zilivyo. Yaani ina maana hata kwenye uandishi katika Kiswahili tu huwa kuna uandishi, kuna baadhi ya nukta ukiziona zinaashiri kwamba sentensi hapo inaanza nyingine tena. Katika uandishi tu typings, wakati mtu anaandika anafahamu kuna koma ikikaa inaashiri ile imeisha, hii inaanza ni nyingine. Katika maelezo, hata kama ikiwa barua ni ndefu, lakini hiyo barua inaweza ikawa ina maneno hata 10 tofauti tofauti, kwa sababu inaonesha mpaka hapa, haya yaliishia hapa na mengine yakaenda. Lakini pia ni jambo ambalo la kawaida kabisa, nimetaka hilo ulifahamu. Hili ni la kawaida kabisa katika hali moja ama nyingine. Lakini sentensi kama hii ambayo wewe ulisema kwamba Ibn Taymiyyah yeye alikuwa hazungumzii ndoto kabisa, alizungumzia kitu kingine kabisa. Ni kweli, huu ni mlango. Ibn Taymiyyah alikuwa anazungumzia masala ya kuzuru makaburi, lakini ndani ya topic yake ambayo anapozungumzia masala ya kuzuru kaburi, sisi haikuwa pointi yetu na hatukuwa tuna haja ya kwenda huko. Ndani ya topic yake akija akizungumza masala hayo, ni kuelekeze, ni kupeleke shule. Sasa alifika sehemu akasema wa amma. Ukisikia wa amma, maana yake tayari kuna kipengele amekikaidi hapa ambacho kinazungumziwa kwa umuhimu wake binafsi kama kilivyo. Akasema wa amma ma dhakarahu ba'dhu alfuqaha, ama baadhi ama yale ambao walioyataja baadhi ya wanavyuoni wa kisheria. Ukisikia wa amma ma dhakarahu ba'dhu alfuqaha, ama yale aliyoyataja au walioyataja walioyazungumza baadhi ya mafakihi, kwa maana wanawazuoni wa kisheria, min hikayati al-Utbi, katika hikaya iliyokuwa ikimzungumza, yani mazungumzo yaliyokuwa yakimlenga bwana mkubwa huyu Utbi. Anasema hivi, twende vizuri sasa ili ujue kama elimu pia ina haja na sio kurupuka tu. Na kwa taarifa yako tu, mimi nilikuwa niko njiani, niko mahala, nikasema hapo hapo pia weka kiti, tunamjibu huyu mtu, hatuna sababu ya kupoteza muda. Naona bwana tunaenda vizuri inshallah, ili watu waweze kufahamu. Tuliposema kwenye kipengele hichi, wa amma ma dhakarahu baadhi alfuqaha min hikayati al-Utbi an al-Arabi, kuna habari inayozungumziwa kutokana kwa huyu al-Arabi, yu Arabi huyu Mwarabu huyu ambaye aliliendea kaburi la Mtume. Hii topiki, maelezo haya ameyazungumza Ibn Taymiyyah katika kitabu chake hichi cha Qaidatu fil Mahabba. Amezungumza topiki hii, lengo anazungumza, alikuwa anaelezea masala ya kuendea kaburi ya Mtume, sawa eh? Na amefika sehemu akamzungumzia huyu Arabi na akamzungumzia Utbi. Katika maelezo hapa yanakuja akasema aliendea kaburi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kisha waqala, akasema ya khaira albaraya, lengo sio kote huko. Akasoma aya walau annahum, lengo sio kote huko. Hapa ndio mahalu shahidi ambako panasema wa inni qad ji'tu wa annahu ra'a nabiyya sallallahu alayhi wasallam fil manami. Hapa Ni miongoni mwa maneno ambayo amezungumza Ibn Taymiyyah katika hikaya yake, katika maelezo yake akizungumzia kwenye babu ya kuzuru kabri katika hali moja ama nyingine. Amezungumza hichi kipengele ndani ya mazungumzo yake, annahu raa nabiyya sallallahu alayhi wasallam fil manami, kwamba mkasa huu anasimulia, anasema huyu Utubi alimuona Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam usingizini. Na Mtume katika hadithi zimethibiti, Mtume anasema anayeniona, atakayeniona usingizini basi huyo kaniona. Maana yake ni kwamba swala la kumuona Mtume katika usingizi ni swala ambalo halina mashaka, halina wasiwasi, limethibiti. Na yeye alipokuja kuzungumza mwanzo hakulikanusha hili na wala hakuonesha kwamba kuna mahala Mtume amekanusha kwamba hakuna nafasi ya kumuona usingizini. Na ndiyo maana Sayyidina Yusuf Diwan Al-Ghazali alipokuwa akizungumzia masala ya darsa yake ile, hakwenda kwenye fasa ya rani, alikaa kwenye fil manami, kwenye hapa kwenye maraa, hapa nabiyya fil manami, alikaa hapa katika usingizi na akatazama maneno yaliyonukuliwa yaliyotokana na kinywa cha Ibn Taymiyyah alipokuwa akisimulia mkasa huu. Alizungumza kipengele maraa nabiyya fi manami, annahu raa nabiyya fil manami, kwamba Utubi alimuona Mtume usingizini. Na angalia, nikupeleke shule kidogo. Kama ingekuwa zoezi hili linahitaji liangaliwe kwamba labda pengine Utubi hakumuona Mtume. Ukisoma Ibn Sirin kwenye Fathul Bari mujaladi wa 12 ambao tulieleza katika mkasa huu kwenye hadithi hii hapa, pale mwisho wa hadithi hii Muhammad ibn Sirin ameungia pale akasema atakayemuona Mtume katika sura yake, yani hajakanusha, akasema akija mtu akasema amemuota Mtume katika sura yake ya hakika, yeye Mtume jinsi alivyo, maana yake akija mtu akasema nimemuona Mtume, tunao wajibu wa kumuuliza umemuonaje, akiwa katika mazingira gani, je, sura yake ikoje, wajibu wake ukoje? Alafu yule mtu ambaye anasema alimuona Mtume anatakiwa aje aseme nilimuona akiwa yuko hivi, ana alama hii, ana mazingira haya na haya na haya. Ishara hiyo ndiyo Ibn Sirin anasema sisi tutakwenda kuangalia zile sifa za wajibu wa Mtume ni sahihi, ndivyo alivyo. Tukizikuta sifa ambazo anasema kamuona Mtume zimeendana sawa sawa, basi tunasema okay, kamuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni kweli kabisa. Na tukikuta anatuambia sifa ambazo sizo alizokuwa nazo Mtume, tutasema hapana, hii ndoto hii haijathibiti na hatuwezi kuikubali. Na miongoni mwa sifa hizo ni sawasawa na mfano atokee mtu aseme nimemuona Mtume usingizini jana. Tukamuuliza umemuonaje, yukoje? Akiwa anamsifia Mtume akasema bwana, huyo Mtume mwenyewe ana sura nyeusi hatari, yani ni mniga wa hatari, Mwafrika alokomaa hasa, mkali kabisa wa bongo, yani ni mtu ambaye mweusi ti. Katika mazingira hayo watu watakaa wanasema Muhammad gani huyo? Muhammad hana sifa hiyo, ila ungetuambia umemuona Bilal ibn Rabah tungesema hakika, kwa sababu ndio sifa za Bilali hizo, alikuwa ni Mwafrika, ni mtu mweusi. Mtume hakuwa katika mazingira hayo. Kwa ufupi sana, maana yake hii ndiyo kaidi ambayo wewe unaweza kumpinga mtu ambaye anayesema kamuona Mtume, kwamba ameeleza sifa, sifa zikawa tofauti nje ya kaidi hii. Kwa hivyo hata kama akitokezea mtu tu akasema hakumuona usingizini, maana yake lazima utuoneshe kuna ushahidi gani ambao uliothibiti kwamba aliulizwa na baadaye akatoa taswira, na kisha baadaye mtu aje aseme huyo siye mwenyewe. Ni Muhammad ibn Sirin thiqa huyu ambaye anazungumza, ni tabiiyu al-kabir na ni katika wale mathiqa. Ibn Sirin anaeleza taarifa hizi kwamba hatutakiwi kumpinga mtu anayesema kamuona Mtume usingizini, ila tutamuuliza tu atueleze wasifu wa sura hiyo aliyoiona yeye katika usingizi. Ni ile sisi tuitafute tuone ni ile ambayo ya Mtume, ili tumwambie yes, umesema kweli. Ndugu zangu, ili nilikuwa niweka jambo hili waziwazi hapa. Sasa hapa kwenye kipengele ambacho amesema raa annahu raa nabia fil manami, hapa ndipo ambapo shekhe alizungumzia sentence hii, na Neno hili amelitaja Ibn Taymiyyah, amelizungumza hili neno, alafu unampata huyu mtoto anasema Sheikh Ibn Taymiyyah hakuzungumzia ndoto kabisa. Unatakiwa uelewe katika babu alikuwa anaongelea ni babu ya masala swala la ziara ya makaburi, lakini ndani ya maelezo yake akazungumza mkasa wa Utubi na akataja kipengele annahu raa nabiyya sallallahu alaihi wasallam. Hichi ni kipengele maalumu ambacho kina hukumu yake, kina maelezo yake kutoka moja kwa moja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa katika maelezo hayo, mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji ambaye muda huu tuko pamoja, kijana anavuruga bila kuelewa. Maarifa bwana ni kitu muhimu sana. Tunaendelea hapa sentensi, ni kuonesha kitu hapa. Wakati anaongea anajikanyaga, hakuzungumzia kabisa ndoto ndani ya mlango huu. Msikie hapa anaposema.
Hakuna hata pahala pamoja shekhe amezungumzia ndoto. Ndoto kaizungumza kati na kati ya hichi kisa.
Sasa tunakuelewaje yani? Yani lazima ifike sehemu uzungumze vitu ambavyo viko sahihi. Hakuzungumzia ndoto, alafu ndoto amezungumzia kati na kati. Sisi ndugu zanguni hatupo kwenye ndoto kuzungumziwa mwanzo, hatupo kwenye ndoto kuzungumziwa kati na kati, hatupo kwenye mazingira ya aina yoyote. Lengo letu ni ndani ya maelezo yake ametaja neno annahu raa nabiyya fil manami. Hapo ndipo ambapo ilikuwa tumekaa. Na sasa ili nikupeleke shule kwa muda huu mchache uweze kuelewa, na kwa faida ya wenzetu pia na wao waweze kufahamu, ni kwamba chini ya haya maneno ambako tulijua wakati tunazungumza hili jambo, tunasema siku zote kwamba huyu mtoto unaweza kumrimoti, ukamata remote na yeye akawa ni TV, ni screen, yani ukasema nataka aje pale na anakuja pale pale unapotaka. Tulijua kwamba tunapeleka hapa, atakuja kwenye kule mimma dhukira fi qabri nabii sallallahu alaihi wasallam wa ghairi min as-salihin. Tulijua atakuja kule katika maeneo haya ambapo wamesema fa hadhihi hikaya wa nahu mimma yudhkaru fi qabri nabii wa qabri ghairihi. Naona bwana wa qabri ghairihi min as-salihin. Tulijua atakuja hapa na povu kubwa atalitoa hapa kwa sababu ya uelewa wako mfupi. Sasa nikwambie, nilikwambia ninasema tena, wewe una tatizo la kutokuelewa, na kwanza ufahamu wako ni mdogo sana. Mwenyewe una tatizo la ufahamu la kuelewa maneno ya wanawazuoni, unayatoaga mwenyewe, wakati mwingine pia yanakusumbua kuelewa, na unajinasibu hapo kama wewe ndio mfuasi wa Ibn Taymiyyah, ndio ambao mwenye kumtetea Ibn Taymiyyah. Nikwambie, huna unachokielewa kuhusu maneno ya shekhe wako Ibn Taymiyyah, kwa sababu ungejua hivyo ungefahamu hata maana ya hapa kilugha yamekaaje. Twende shule tukuoneshe majambo. Sasa ndugu zangu, kwa muda mfupi sana nataka niwapelekeni muone kwa nini tulihukumu hapa. Na msemaji anapoandika kitabu akapitia kurasa ambayo mtu amezungumza vitu vitatu, mfano cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne, atakaongea vitu 10. Yeye akiwa anahitaji kuzungumzia kimoja katika vile, anaweza asiwe na haja ya kutaja vyote, aseme kuna moja, kuna mbili, kuna tatu. Atakwenda pale tunasemaga mahalu shahid. Sehemu zingine tunasema mahalu nizaa. Naona atakwenda sehemu kwenye pointi. Sasa katika uandishi tuliposema Ibn Taymiyyah amefikia mahala ya kueleza vibaya kwa mtu ambaye alimuona mtume kwamba atakuwa na udhaifu wa imani, hata kama mlango wake ulikuwa unazungumzia masala ya ziara ya kabri. Sisi hatukutaka hayo, kwa sababu lengo halikuwa kuzungumzia ziara. Ingekuwa lengo ni ziara kuhusu makaburi, maana tungeenda huko kwenye ziara. Lakini katika maelezo yake kuna sehemu alipataja annahu ra'a nabiyya sallallahu alayhi wasallam fil manami, katika usingizi. Hapo ndo mahala ambapo tulipopahitaji. Kwa hivyo katika hali kama hii, kwanza ni kutengeneze ufahamu, uelewe. Si lazima sentensi ikiwa imetaja vitu 10 vyote vitajwe 10 ikiwa mimi ninahitaji kuzungumzia kitu fulani. Kuna badalu ba'd min kulli, uelewe hivyo. Kuna badalu ba'd min kulli, yani kuna kanuni za kilugha zinasema mtu anaweza akasema raaitu Muhammada ra'asahu. Yani hapo unamaanisha nilimuona Muhammad kichwa chake, sikumuona mwili wake mzima. Yani alichungulia tu hivi nikaona kichwa chake. Tunasema raaitu Muhammada ra'asahu, nilimuona Muhammad kichwa chake. Ni badalu baadhi min kulli, yani tumeona, nimemuona sehemu kidogo tu ya kitu kizima. Manake hapa hata Mungu pia amezungumza katika surati Nuh, katika mkasa wa Nabii Nuh. Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza kwenye mkasa wa Nuh, anaeleza Nabii Nuh, wakati mimi nilipokuwa nikiwaita hawa watu ili nikiwalingania Allah uweze kuwasamehe, Ja'alu asabi'ahum fi adhanihim, walikuwa wanaweka vidole vyao katika masikio yao. Kidole hakiwezi kuingia masikioni chote, uelewe. Walichokuwa wanaweka ilikuwa ni ncha za vidole vyao, yani ni sehemu ya ncha ndio walikuwa wanazibia namna hii. Ja'alu asabi'ahum, imezungumzia asabi, lakini ilikuwa inazungumziwa ni sehemu, ni juz'i min isba'a, yani juz'i min asabi'i, ni sehemu tu ya nini, ya vidole ndio ambayo ilikusudiwa. Kwa hivyo katika maelezo haya msemaji alichukua sehemu ambako alipokuwa anapokusudia katika maelezo ambayo tunasema Ibn Taymiyyah alizungumza neno la kuonesha annahu raa nabiyya sallallahu alayhi wasallam fil manami, na ndipo ikawa mahalu nizaa, ni hapa tukaamua kuingia hapa. Sasa basi ufafanuzi ambao aliuweka kijana, hebu angalieni hapo, hebu sema, unasemaje?
Anasema fahadhihi lhikaya, kisa hichi, wa nahwuhu, fahadhihi lhikayatu wa nahwuhu, kisa hichi na mfano wake, mimma yudhkaru, katika mambo yanayotajwa, fi qabri nabii. Hapa pahala sa ndipo Muislamu anatakiwa tulize akili. Shekhe hajazungumzia kabisa ndoto, bado amestick katika pointi, tukio linalotokezea linalosimuliwa limetokea kwenye kaburi la Mtume.
Anasema fahadhi alhikaya, ameweka hapo bracket, unaona ishara yake, anamaanisha kwamba mimma yudhkaru fi qabri nabii wa qabri ghairihi min as-salihin, ndio amepaweka hapo qaidi akimaanisha kwamba haya ndiyo ambayo yalikusudiwa katika hikaya. Huna unachokielewa katika masala ya ilmu ya lugha na ya fani, katika masala ya kufahamu sheria. Ni hakika kabisa unapokuwa unasema tusitumie akili zetu, ina maana wewe bila shaka matumizi ya akili kwako ni madogo mno, ambayo yanaweza kupelekea kuifahamu haki na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, au kufahamu maneno yaliyokuwa mazuri. Twendeni tukaone sisi tumesema hivi kwa maana gani, na tulijua utakuja hapo na majibu pia yapo katika mfumo huu. Ndugu zangu, aliposema Ibn Taymiyyah aliposema hivi kwenye kipengele hichi, sasa nawapeleka shule wewe na wenzio ambao pengine watahitaji kufahamu haya maneno. Kama unavyojiita wewe ni mfuasi wa Ibn Taymiyyah, huna ufuasi wowote na inawezekana huelewi hata Ibn Taymiyyah anapozungumza. Ibn Taymiyyah bwana alimaanisha mpaka ndoto, alimaanisha katika sentensi hii aliposema fahadhihi alhikaya. Hapa kwenye fahadhihi alhikaya ndio kuna mambo ambayo maskini ya Mungu hujaelewa. Twende kazi sasa tukuchambulie, na nilijua utakuja hapa tuweze kupa ufafanuzi bora. Fahadhihi alhikaya wa nahauha, anasema Ibn Taymiyyah baada ya kuzungumza mkasa wake, tujalie hivyo ulivyosema wewe, kuanzia huko kwenye kaburi, kwenye kumzuru, kwenye kuzuru kaburi huko ulipoanzia wewe katika kurasa hiyo, twende kuanzia huko kama unahitaji kuanzia huko. Lakini mimi nimekuambia pia kuna amma ni ishara kama sentensi imeanza hapa, lakini nikupeleke unavyotaka wewe kama akili yako ilivyo. Twende kule kule ulikuanzia kwenye hiyo babu, twende tuchukue yote hayo. Ina maana hivi, yote hayo kuanzia mlango wa mwanzo huko alikuanzia Ibn Taymiyyah mpaka alipofika hapa, akasema fahadhihi alhikaya, bas mazungumzo haya, sentensi hii muizingatie, fahadhihi alhikaya, bas mazungumzo haya, wanahauha, na mfano wa haya. Kwanza amekaidi mazungumzo haya, kisha wanahauha, na mfano wa haya. Hapa anaeleza mazungumzo haya, ina maana ameyakusanya yote kuanzia mwanzo mpaka hapo anapozungumzia yeye. Ndani ya haya mazungumzo vyote vilivyokuwemo ndani, maana yake ndivyo anavitolea hukumu katika baada ya fahadhihi alhikaya. Unajua bwana, uelewa tu ndugu yangu. Ndio maana huyu mtoto wa Bacho, shida sio kusoma aya, shida sio kusoma hadithi, shida sio kusoma maneno ya wanazuoni, shida ni uelewa mbovu kabisa ambao alikuwa nao na uelewa finyu. Huyo atakuwa aliumwa maradhi fulani hivi wakati wa utotoni mwake. Sasa kuwa makini basi, siete maradhi yako uliumwa utotoni ndio uingize kwenye dini. Hii ni dini ambayo inahitaji watu wa makini katika mazingira kama haya. Fahadhihi alhikaya, sentensi hii ndugu zangu, fahadhihi alhikaya, kama alikuwa fahamu, inaamu, inakusanya kuanzia hikaya ya mwanzo alioanza nayo, chochote kilichomo humo ndani kimo ndani ya fahadhihi alhikaya.
Nakupeni mfano mfupi wa kawaida kabisa ambao mtaelewa. Unapokwenda polisi, labda mfano mtu umekwenda kutoa maelezo polisi, au umekwenda kuchukuliwa maelezo na mpelelezi polisi, unapohojiwa ukahojiwa, we nani, umetoka wapi, ilikuwaje, ukahojiwa ile habari yote, unapohojiwa mwisho wa ile fomu yako ya kuhojiwa ina kipengele kinasema, ninakiri haya yote yaliyozungumzwa hapa, nimeyasema mimi bila kushawishiwa wala kulazimishwa, ninakiri. Kile kipengele kile, baada ya hapo ukisoma kile kipengele, kuna sehemu unaambiwa sasa inabidi usaini. Kule kusaini maana yake ni kwamba saini yako ile inaamu kwamba yote yaliyozungumzwa mule ndani ni wewe mwenyewe ndiye ulioyazungumza na unayakiri kwamba yote, hata yakiwa ni maneno 5, 6, 7, ni 10, maanake unakiri kwamba mimi ambaye nina saini hapa, yote haya ninayakubali katika hatua hii, na ndiyo maana ninaanguka saini. Sasa anaposema Ibn Taymiyyah fahadhihi alhikaya, maanake ameyakusanya yale yote sasa, kisha anayatolea sasa, anaweka kaidi yake ya namna gani ambavyo yeye anayapa hukumu gani. Haya masala ndugu zangu, masala yanahitaji taaluma sana, masala ya kisheria. Anasema fahadhihi alhikaya, twende vizuri, fahadhihi alhikaya wa nahauha mimma yudhkaru fi qabri nabii wa qabri ghairi min as-salihin. Yeye akili yake inamtuma kwamba eti qaidi ya Ibn Taymiyyah ilikuwa kwenye mimma yudhkaru fi qabri nabii wa ghairihi min as-salihin. Akili yake inamtuma kwamba qaidi hapa ilikusudia katika kaburi ya mtume na kaburi ya waja wema wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ni uelewa mbovu wa maeneo, ni uelewa mbovu wa sentesi, ni uelewa mbovu wa maneno, na ni uelewa wa chini kabisa katika masala ya taaluma kwenye kuweza kufahamu mafahimu yaliyokuwa sawa sawa. Fahadhi alhikaya, unajua kama ingekuwa ilikusudiwa kwamba alichokilenga yeye ilikuwa ni kaburi ya mtume tu na waja wema, basi angeweka pale kitu ambacho tunakiita istithna, angefanya ada, angeweka ada yoyote ambayo inavua ila ru'yata nabii sallallahu alayhi wasallam, ila au duna ru'yati nabii. Lazima angetumia vitu kama hivi, ila ru'yata nabii sallallahu alayhi wasallam fil manami au duna ru'yati nabii sallallahu alayhi wasallam. Hapa ndo angeanza fahadhihi alhikaya wa nahauha duna ru'yati nabii, fahadhihi alhikaya wa nahauha illa ru'yata nabii sallallahu alayhi wasallam. Angefika hapo ndipo angesema sasa katika hili hukumu yote ilikuwa inaelekezwa ni kwenye kaburi. Hikaya hii ilikuwa yalenga kaburi la mtume na waja wema, na haikugusa na wala kuhusia ile kauli ambayo aliyoizungumza man raa annahu raa nabiyya fil manami. Lakini kwa sababu hakufanya kaidi yoyote ambayo ilionyesha kuna istithna yoyote ya kuvua ile ndoto ya mtume, maana yake aliposema fahadhihi alhikaya, alikusanya vyote, hikaya yote aliyoizungumza kuanzia mwanzo mpaka alipofika fahadhihi alhikaya. Hii ni saini ambako sasa anasema wanahauha, na mfano wa hiyo alipozungumza fahadhihi alhikaya wanahauha, hapa kuna atfi hapa, na kanuni ya atfi inasema wau ya atfi, kanuni inasema tufidu ishtiraka bima qablahu wama ba'dahu fi nisbati alhukmi ilayhima, inafanya kazi ya kuonesha ushirikiano kwa kilichokuwa kabla na kilichokuwa baada katika munasaba wa hukumu zinazokwenda sawa sawa. Kwa hivyo hikaya hii kama ulikuwa uelewi, kwa kuwa Ibn Taymiyyah amezungumza wanahauha, wewe tulia, twende shule uweze kuelewa. Unasikia bwana, sio vitu vya kurupuka tu. Sasa bado nakupeleka mahala ambapo ndo mahala pazuri sana, na naweza kusema kwamba watu watakuwa wamenielewa. Nimeamua kuzungumza tu kwa kuweza kufanya summary kwa haraka haraka, huyu kijana aweze kuelewa. Amekwenda mbali. Sisi ndugu zanguni, kwenye sentensi hii haikuwa mzozo. Mahalu nizaa sio kaburi, mahalu nizaa sio mkasa wa Utubi kwamba upo haupo. Mahalu nizaa si kitu kingine, si kaburi ya watu wema. Mahalu nizaa ilikuwa ni pale annahu raa nabiyya Fil manami. Ni hapo tu kwamba alipotaja annahu raa nabiyya fil manami, amemuona mtume usingizini katika masala haya, na kuona sentesi hii imo ndani, alafu inapewa hukumu ya majmuu kwamba tayari mtu huyo au aliyemuona mtume atakuwa ana udhaifu wa imani. Katika hali kama hiyo ndo sehemu palipozungumziwa. Twende basi tukaone, tunakwenda kuelekeza kitu muhimu sana kwenye kanuni maalum. Ndugu zangu, tunaposema mara zote ishu kubwa sio kusoma. Kuna mtu mara nyingi huwa nasema kuna mtu anaitwa fasihu na kuna mtu anaitwa balighu. Fasihu ndugu yangu, hata Kasuku kapewa hukumu ya kuwa ni fasihu, ni kalam, anazungumza maneno mazuri. Ukizungumza asalamu alaikum, naye Kasuku pia huja akasema asalamu alaikum. Lakini ukimuuliza Kasuku, we asalamu alaikum ina maana gani? Kasuku hajui. Kasuku hii asalamu alaikum mafuhumu yake nini? Hajui, lakini kuitamka tu asalamu alaikum anaipata vizuri sana. Huyu ni fasihul kalam na sio balighul kalam. Sasa balighu ndio anayejua muradi wa maneno. Ndugu yangu, nakuomba tukutane kwenye nikashi, nikuning'inize na mimi kanuni yangu na kuning'iniza katika yale yale unayozungumza, kwa sababu nakujua siku zote ni mtu ambaye unakurupuka pasipokuwa na maarifa. Sentesi hii naimaliza hivi. Kwa nini tumesema Ibn Taymiyyah ameingizwa kwenye hukumu ya kumhukumu huyu mtu aliyemuona mtume usingizini kwamba naye atakuwa na udhaifu wa imani? Kwa nini watu wamezungumza hivyo? Sentensi hii imekwenda hivyo ni kwa sababu ya hikaya yake aliyoizungumza, mkasa wake wote kuanzia hapo alipodai yeye mpaka ilipofikia hapa fahadhi hikaya. Kanuni inasema hii inaitwa jamu, na jamu wanasema hapa katika ufasiri mzuri kwenye kitabu hichi maalum, nataka nikuoneshe kidogo pengine uweze kuelewa. Hii ni fani bwana, Jawahiru hii Albalagha. Kuna kanuni ambayo inakutafsiria haya maneno namna yalivyokaa na sio kurupuka tu. Ni sahifa nambari 320 Jawahiru Albalagha. Anasema wataalamu wanasema, watu wanaojifahamu wenye akili sawasawa wanasema hivi, aljamu, kuna kanuni inaitwa aljamu, na hii aljamu anasema huwa an yajmaa almutakallimu baina mutaaddid tahta hukmi wahid. Hapa nataka uwe makini. Anasema katika hii kanuni kwamba jamu ni wa huwa na uko kujamii huko ni nini? Hiyo jamu ni nini? Anasema huwa ni an yajmaa almutakallimu, ni huyu anayezungumza anaweza kukusanya baina mutaaddidi, baina ya mtiririko wa wingi kabisa wa idadi mbalimbali za vitu vyenye idadi mbalimbali. Mzungumzaji anaweza akazungumza vitu vyenye idadi mbalimbali, tena idadi ya wingi kabisa akavizungumza, lakini vitu hivi tahta hukumin wahid, chini ya hukumu moja. Anaweza akavizungumza vitu hivi tahta hukumin wahid, chini ya hukumu moja. Na hii ipo jamu fi ithnaini na kwa jamu fi akthar. Tunakuja hapa ni kuoneshe maneno hapa tunayafunga hivi kitaalamu kibabe kabisa, na ujue kwamba hii ni dini na watu wanatakiwa wasome. Wakati tunasoma ulikuwa unafanya mambo yako yale muhimu sana, waulize waliosoma. Tunasema hivi katika hii kanuni inasema, ametoa mfano hapa na huu mfano unahusiana pia na hikaya hii ya Ibn Taymiyyah. Waandishi wa kanuni hii waliposema jamu ni nini na wakaitafsiri kama nilivyokuambia kwamba ni mtu mzungumzaji anaweza kukusanya vitu kimoja, viwili, vitatu, vitu vingi tu chini ya hukumu moja au vikapewa hukumu moja. Mfano wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuonesha hivyo katika Surat Al-Maida aya nambari 90. Akasema innama al-khamru wal-maisiru wal-ansabu wal-azlamu rijsun min amali shaitan. Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema innama al-khamru wal-maisiru wal-ansabu wal-azlamu rijsun min amali shaitani. Akasema hivi, hakika akataja vitu vinne humu ndani, amezungumzia Pombe, akazungumzia kamari, akazungumzia mabao haya ambayo tunasema hapa ukivichambua utapata kuna sentensi ya vitu vinne. Moja, kuna alkhamru namba moja, kuna maisiru namba tatu, kuna ansab namba nne, kuna azlam. Maanake hapa kuna vitu vinne ambavyo vitu hivi vinne vyote Allah subhanahu wa ta'ala akazungumza, akavikusanya vyote, akavipa hukumu moja, akasema rijsun min amali ash-shaytan, kwamba vyote hivi ni uchafu wa amali mbaya na chafu ya sheitani. Lakini ina maana kwa mazingira ya aya, kama ingetakiwa mtu mfano azungumzie pombe, anapoizungumza hii aya akaisoma aya yote kama ilivyo, atazungumza vipengele vyote vinne, lakini yeye anaweza akachagua kipengele cha khamru kwa sababu ndicho mahala ambapo yeye anakusudia azungumze. Atasema bwana Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza innamal khamru, atakaa kwenye pombe badala ya kuwa kwamba ametaja vyote hivi, lakini ataishi kwenye pombe kwa sababu ndicho mahalu shahid ambako yeye anakusudia kuzungumza, ndiko mahali ambapo yeye anazungumza anakusudia kupawekea taaliki au ufafanuzi. Ndivyo ambavyo ilivyofanyika katika hikaya ya Ibn Taymiyyah. Amezungumza vitu vingi kuanzia kaburi. Ukiangalia sasa kwa kina, si kaburi tu, si ziara tu ya kaburi, ndani yake amezungumzia ziara ya kaburi. Katika maelezo yake pia yamezungumzia mpaka masala mazima ya kusamehewa, na mpaka kuna aya akaiweka ya yule Mwarabu ambaye inaonekana kwamba alikwenda kumwomba Mtume ili aweze kumwombea msamaha, na ikanukuliwa aya katika namna moja ama nyingine. Ndani yake kuna kipengele hicho, ndani yake kuna kipengele cha kumwona Mtume katika usingizi. Maana yake viko vipengele kadhaa kadhaa. Kwa hivyo katika vipengele hivi, ikiwa msemaji ataamua achukue kimoja katika hicho akizungumzie, ndio tukasema kwamba palipotazamwa sisi tulipoangalia mahalu nizaa ni katika annahu raa nabiyya fil manami. Na kwa nini tukasema tumeona annahu raa nabiyya fil manami, pamepewa hukumun wahid, hukumu moja na vitu vingine. Na kwa sababu gani hatukuona kuna ada yoyote ambayo inavua hichi kipengele cha kumuona mtume usingizini? Kipengele cha kuota hatukuona kipengele cha ndoto kimevuliwa, badala yake amesema fahadhihi alhikaya. Kwa hivyo sentensi hii inaonyesha kama ingekuwa tunahitaji kuisoma hii aya kwa utaratibu wake, tungesema hivi: innamal khamru rijsun min amali shaitan wal maisiru, tungesema pia rijsun min amali ash-shaitan, wal ansabu rijsun min amali shaitan, wal azlamu rijsun min amali ash-shaitan. Yani kila kipengele ingekuwa lazima ingie rijsun min amali ash-shaitan, kwa sababu ingekuwa kuna infiradi hapa. Lakini baada ya kuwa vimefanyiwa jamu vyote vikapewa hukumu hii moja, Allah subhanahu wa ta'ala akavikusanya vyote, alkhamru, maisiru, almaisiru wal ansabu wal azlamu, vyote vinne Allah akavipa hukumu moja, rijisun min amali ash-shaytani. Hii ina maana ya kwamba alipozungumza Ibn Taymiyyah akazungumza fahadhihi alhikaya wa nahauha, alimaanisha kwamba moja kwa moja alikusanya vitu vyote katika hikaya yake aliyozungumza kuanzia mwanzo mpaka hapa, na vyote akavipa hukumu ya na mpaka kumuona mtume usingizini, vyote ni katika udhaifu wa imani. Lakini pia tunahitaji tufahamu vizuri sana katika sentensi hii, ndugu yangu, ni kwamba katika maelezo ambayo ilipokuja sentensi ilivyozungumzia fahadhihi alhikaya wa nahauha, angalia, imezungumziwa kwamba hii hikaya, basi hii hikaya wanahauha, wau hii harfu ya atfi ilivyokuja imekuja kabla ya kutaja kabri, na ndio utaona katika maajabu huyu mtu angekuwa ana maelezo haya ya msingi na angekuwa anajielewa katika masala ya fani na uelewa sawasawa, asingeleta haya maneno. Sijui anazungumzia usomi gani na lugha gani ambayo yeye ameielewa. Ni kwamba tayari imezungumziwa fahadhihi alhikaya wa nahauha, maana yake mazungumzo haya na mfano wa hayo mazungumzo, mimma, katika yale yanayotajwa, mimma yudhkaru fi qabri nabii.
Katika yale yanayotajwa katika kabri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa kabri ghairihi mina as-salihin. Maana yake moja kwa moja unaona hapa fahadhi alhikaya, kuna hikaya alafu na hikaya hii maana yake inaturudisha kule nyuma, kwa sababu kuna wau atfi imekuja imekuja baada ya hikaya. Wau ya atfi imetajwa baada ya hikaya. Fahadhihi alhikaya wanahauha, maana yake tayari unajifunza hapa kwamba wau yenyewe ya atfi imetajwa baada tu ya hikaya na kabla hata ya kutaja kabri ya Mtume na kabri ya as-salihin. Maana yake ukisikia fahadhihi alhikaya wa nahauha, wau ina atifi katika hikaya na nahauha, na nahauha yenyewe ndio mimma yudhkaru sasa fi qabri nabii wa qabri ghairihi min as-salihin. Naona kilichomchanganya ni haya maneno ambayo anasema fayaqa'u mithluhuma. Alivyoiona hii huma, akili yake ikampeleka ni kwenye pale mimma yudhkaru fi qabri nabii wa qabri ghairihi min as-salihin, kwa sababu kaona fayaqa'u mithluhuma. Ndugu yangu, naomba uweze kufahamu katika maelezo ambayo tunakueleza na ili yakusaidie na iwe ni sehemu ya msaada wa ufahamu sawasawa katika haya maneno. Hii mithluhuma, akili isikuchanganye ukaipeleka kule. Mithluhuma ina maelezo ambayo kimsingi yanaatifi kwamba mithluhuma maana yake kwenye hikaya na katika nahau hiyo na katika huo nahauha, vitu hivi ndivyo ambavyo vinaunga katika maelezo. Fayaqa'u mithluhuma, hii fayaqa'u mithluhuma isikuchanganye, na ndio inayomchanganya huyu bwana. Mithluhuma ndio inayomchanganya, wakati mithluhuma yanatokea hayo katika mfano wa vitu viwili hivi kwenye hikaya, ambapo hikaya inazungumzia ni mtiririko mzima kuanzia juu, na wanahauha, anahauha hii ndio inakuja huku kwenye upande wa kabri katika mazingira haya. Sasa ni uelewa mdogo sana, ndio maana kasome taratibu za wau ya atfi, utaelewa ina atfi vipi. Ina atfi ma qabla wa ma ba'da, tena fi nisbat alhukmi ilayhima. Hapa ndipo utajua inapokuja wau ya atfi inaunga kilichokuwa kabla yake na baada yake. Kwa hivyo wanahauha mimma yudhkaru, nahauha sasa ndio inaingia hapa, mimma yudhkaru fi qabri nabii, wanahauha mimma yudhkaru fi qabri nabii. Lakini kule fahadhi alhikaya inakuja kule nyuma kuanzia mazungumzo yote mpaka mara annahu mara nabia fil manami. Ndio maana akasema fayaqau mithluhuma. Hii mithluhuma inakusanya baina ya maatufu na maatufu alayhi. Allahu akbar. Kusoma raha akhi alkarim, wakati sisi tunasoma wewe ulikuwa kule katika mambo yako yale. Sasa inshallah tukutane kwenye nikash. Acheni janja janja hapa. Jumatatu bwana, timu yangu inaingia hapo. Timu yangu inaingia hapo moja kwa moja, tutoe siku ya nikash. Alafu sasa janja janja hizi za kugogugogu unatuwekea hapo ufafanuzi ambao hauna maarifa. Ndio maana nimesema kauli yako kauli yangu, sentesi yako sentesi yangu, ibara yako ibara yangu, aya yako aya yangu, hadithi yako hadithi yangu. Tutakutana kwenye ufahamu. Zimo vizuri, unaelewa vizuri, takunyosha. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bila shaka kwa kila ambaye ni kipenzi chetu na bila shaka anatamani sana kipenzi chetu kuona anatuunga mkono pale ambapo bila shaka tunataraji kutoka kwako uungwaji wa mkono biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hii ni fursa njema sana kwako wewe kipenzi chetu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Katika studio zetu tuna upungufu wa vifaa, hasa kamera, microphone, kadhalika baadhi ya stendi, lakini kadhalika vile vile tuna upungufu wa baadhi ya laptop. Tunakuomba wewe bila shaka kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ataweka haya unayoyafanya katika mizani ya mema yako kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Bila shaka tuunge mkono kwa uwezo wake Allah, kheri itapatikana. Tuchangie kupitia hizo namba unazoziona hapo ili tuboreshe studio yetu, lakini kadhalika iwe katika hali iliyokuwa bora kabisa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema Taawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan. Allah subhanahu wa ta'ala anasema saidianeni, peaneni nguvu, shikamaneni bega kwa bega katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na katika kuyafanya mambo mazuri mazuri, lakini na wala msisaidiane katika mambo machafu na uadui katika hali za aina kadha. Hivyo lau kama wewe utaguswa na hili, tunaandaa dua maalum biidhnillah subhanahu wa ta'ala kwa yoyote yule ambaye atakayetushika mkono na kuhakikisha tunayaelekea yale ambayo tunayoyataraji na kufaulu. Bila shaka tutamwambia ya Rab, mja wako fulani ametufanyia wema. Ya Allah, wema huu nawe tunakuomba umlipe mja wako kabla ya kuondoka kwake hapa duniani na baada ya kuondoka kwake duniani. Ya Rabbi, jaalia haya ni katika mema yake ya akhera. Ya Allah, jaalia haya iwe ni sababu ya ufunguzi wa yale anayoyatamani na kuyataka katika mazuri mazuri. Hivyo tunaomba msaada wako ewe ndugu yangu popote ulipo, na baadhi ya maeneo mengine Allah yeye ndiyo atakayewalipa zaidi, na bila shaka nasi tutanyanyua mikono biidhnillah kumwambia Mola wetu kutokana na wema wewe ambao umetufanyia. Wallahi Allah subhanahu wa ta'ala atatujalia kila la khair kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Tunahitaji laptop, tunahitaji kamera, tunahitaji vitu vyote ambavyo vinavyofaa ili studio yetu iwe katika hali iliyokuwa bora, lakini kadhalika hata wewe mchango wako pia tunauhitaji. Tutumie kwa namba hizo unazoziona, tutaupokea na insha Allah utaingia katika kununua mahitaji yanayohitajika ili biidhnillah subhanahu wa ta'ala nawe uwe umetuunga mkono kwa hurma na utukufu wake Allah. Naamini vipenzi vyetu hamtatuangusha.